Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa yaeleza wasiwasi wake kuhusu hali ya ghasia nchini Eswatini. Sudani Kusini ikielekea kuadhimisha miaka 10 ya uhuru wake, hali ya watoto nchini humo ni mbaya. Na leo mashinani tunakwenda kaunti ya Mombasa nchini Kenya kuona jinsi UNICEF imemwezesha kijana kuachana na madawa ya kulevya. Karibu. Karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN, na pia unaweza kupakua app ya UN News kwenye Apple Store au Google Play na kutupata kiganjani. Mimi ni Arnold Kayanda. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Ofisi ya Kamishna wa Haki za Binadamu kwenye Umoja wa Mataifa imeeleza wasiwasi wake kuhusu mlipuko wa ghasia katika siku za karibuni huko Eswatini, ghasia ambazo zimeripotiwa kusababisha mauaji au kujeruhiwa kwa makumi kadhaa ya watu waliokuwa wanaandamana kudai demokrasia. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Msemaji wa ofisi hiyo Liz Throssell amewaambia waandishi wa habari hii leo huko mjini Geneva, Uswisi, ya kwamba ghasia zilianza mwezi Mei mwaka huu wakati wanafunzi waliandamana kudai sheria ichukue mkondo wake baada ya mwanachuo mmoja kudaiwa kufa mikononi mwa polisi. Mwishoni mwa mwezi Juni, maandamano yalishamiri na kufanyika kila siku yakidai demokrasia huko Eswatini, ambapo waandamanaji wanapaza sauti dhidi ya hali ya kiuchumi na kisiasa. Bi Throssell amesema amepokea ripoti ya matumizi ya nguvu kupita kiasi, manyanyaso na vitisho kutoka vikosi vya usalama, huku baadhi ya waandamanaji wakiripotiwa kutia moto majengo na magari na kuweka vizuizi barabarani. Ingawa hali hivi sasa inaripotiwa kutulia, bado tuna hofu ya kuendelea tena kwa ghasia. Tunaomba mamlaka zizingatie misingi ya haki za binadamu na zirejeshe utawala wa kisheria, hasa kupunguza matumizi ya nguvu kupita kiasi, amesema msemaji huyo wa ofisi ya kamishna wa haki za binadamu kwenye Umoja wa Mataifa, akiongeza kwamba tunatoa wito kwa serikali kuhakikisha kunafanyika uchunguzi huru, haki na usioegemea upande wote kuhusu madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu, ikiwemo vitendo vinavyodaiwa kufanywa na vikosi vya usalama dhidi ya raia. Hali kadhalika, serikali ya ufalme wa Eswatini ianze mazungumzo kujadili chanzo cha wananchi kuanzisha maandamano hayo. Ofisi hiyo imesema itaendelea kushirikiana na serikali ya Eswatini ili kuimarisha uendelezaji wa haki za binadamu, ikiwemo kusaidia na kutoa mwongozo wa kutekeleza mapendekezo yaliyotolewa na Umoja wa Mataifa kuhusu hakikisho la uhuru wa watu kujieleza, kuandamana na kujiunga kwenye vikundi kwa amani.
Na punde ni mashinani, tunakutana na mtoto Abdullahi Sudi kutoka Mombasa nchini Kenya aliyeacha madawa ya kulevya. Usibanduke.
Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Miaka kadhaa baada ya kukimbia vijiji vyao nchini Chadi kufuatia mashambulizi yaliyofanywa na vikundi vilivyojihami visivyo vya serikali, maelfu ya wakimbizi wa ndani na wakimbizi kutoka nchi jirani bado wanashindwa kurejea makwao na wanajaribu kujenga maisha yao katika jamii zilizowakaribisha nchini humo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Lea Mushi.
Video ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR inamuonyesha Alimi Abali, baba mwenye umri wa miaka 52, mkimbizi wa ndani nchini Chad, ambaye kwa sasa yeye, wake zake watatu pamoja na watoto 11 wanaishi katika kambi ya Fokolom jirani na ziwa Chad, baada ya kukimbia vikundi vilivyojihami kuvamia kijiji chao na kuua ndugu zake 7 na wengine 13 kutekwa nyara.
Aye ma kan difan da ndoro norulo inda difan gai jubbe tano da.
Waliua watu, hivyo tukakimbia, anasema Alimi ambaye kufumba na kufumbua alijikuta anaanza maisha ya ukimbizi ndani ya nchi yake. Miaka 7 iliyopita alipofika kambini hapa, idadi ya watu ilikuwa ndogo, lakini sasa kwa macho huwezi kuona mwisho wa kambi. Vibanda vya wakimbizi vimejaa eneo hili ambapo takwimu zinaonyesha kuna zaidi ya watu 450,000, kati yao zaidi ya 400,000 ni wakimbizi wa ndani kama Alimi.
Gamda ani midoro shunu nalga nahadumu nalga nadum ana raza ana nalga bes
Tulipofika hapa tulikuwa kama wageni, tulilala chini ya miti, hakukuwa na chochote. Kisha tukaenda msituni na kukusanya majani na kuni na tukaja hapa kujenga makazi yetu.
ina be bakana gabul namshi ma inda ta ma inda afiya ma yabga
Mashirika ya kibinadamu pia yalitusaidia, walitujengea nyumba mbili.
narja bakana nana ambakar ambukra ambakar ambukra.
Kambini hapa shughuli mbalimbali zinaendelea. Mmoja wa wake za Alimi kwa msaada wa fedha kutoka UNHCR ameweza kufungua duka la vyakula. Alimi hukaa na kuwafundisha watoto wake na wake zake wengine huendelea na shughuli za nyumbani kama kutwanga nafaka kwa ajili ya mlo wa siku. Ingawa nchini Chad mashambulizi dhidi ya raia yanaendelea kupungua kwa miaka hivi karibuni, lakini kuna hatari inayowafanya washindwe kurejea makwao.
Mishil haliya lal mishil nor da ana be sheba ana mishil shawal kan mishil intu jitu da musuli ana nadum al mishil miskila tashakulu ana be nishila sharja ana shunu fi karti ana da min na shara yeji wanje mishil ku.
Tunachotaka sasa tukiwa hapa ni kujifunza kitu ambacho kinaweza kutusaidia baadaye. Hatuwezi kwenda nyumbani, tunasubiri kuona kile tunachokifanya kesho na kesho kutwa.
Katika ukanda wa ziwa Chad kuna zaidi ya wakimbizi 30,000 waliorejea nyumbani Chad kutoka nchi jirani kufuatia kuongezeka kwa vitisho vya Waislamu wenye siasa kali.
Na sasa ni mashinani, tunasikia jinsi usaidizi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa idara ya huduma za watoto nchini Kenya imemsaidia mtoto Abdullahi Sudi mwenye umri wa miaka 16 huko Mombasa nchini Kenya kuachana na madawa ya kulevya.
Mimi nilitoroka home nikiwa na miaka 9. Nikaenda street, nikachukuliwa na boy mwingine hapo, tukaketi naye kwenye nyumba, akaanza kunisaidia tukihustle kazi za takataka, kuosha magari. Nikaona na rafiki yangu anavuta gamu, nikamwambia leta mimi pia nionje. Nikaanza kuvuta. Ni mwaka wa corona ilivyoingia, tukasikia kuna center inatafuta vijana wapeleke center ende isaidie. Nilivyoingia hapa center, ilinisaidia kuacha madrugs.
Hongera sana mtoto Abdullahi kwa kuacha madawa ya kulevya. Na kufikia hapo nafika mwisho kwa leo, hadi kesho kwa habari nyingine, lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Habari za UN. Hali kadhalika katika Twitter rambaza Habari za UN.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.